I greet you in the mighty name of Jesus Christ. So tell me, mara mwisho tujifunza nini? Talk to me. Mara mwisho tujifunza nini? Talk to me. Our focus ni thamani. Na tumekaa sana kwenye eneo la kudharauliwa, sio? Haya, karibu.
Kuna mtu ambaye akidharauliwa akiwa kwenye mamlaka anaweza akatumia yale mamlaka yake kulipiza ile dharau, na kuna yule ambaye akiwa hana mamlaka anakuwa anaumia tu, yani anakuwa hana namna, inabidi avumilie. Lakini kuna wakati pia anaweza akatumia kiburi kwamba hawezi kumfanya yule mtu kitu chochote, lakini anakuwa na kaujeuri fulani hivi.
Yaani ameelezea exactly nilichozungumza, si ndio eh? Personally I know hii vitu vya kiroho kuvicapture vyote 100% is hard. I know that. Nilisema last week, dharau inatengeneza kirusi ambacho kimezalisha nafsi za watu wengi sana kuishi katika competition life, maisha ya ushindani kwa ajili ya kulipiza kisasi. Unaweza ukawa ni mzazi alafu ukaishi maisha ya kudharauliwa na ukamaliza engo yako, lakini ukaacha product, ukaacha mtoto ambaye ndani yake akawa ana bidhaa ya kulipa kisasi. Most of the people ambao wanalipa visasi kwenye haya maisha ni wale ambao wametembea katika safari ya kudharauliwa. Ndio maana nilisema ukidharauliwa ukiwa katika low level, kiwango cha chini, unakuwa hauna muscles za kujitetea. Kinachofanyika ndani ni deni. Nafsi inabeba a debt. Nafsi inabeba deni. Deni la kudharauliwa siku zote lina interest. We have a lot of born again people, lakini ndani ya mioyo yao wakifikiria walivyodharauliwa, ndani yao kuna kitu kinatengenezeka kwamba wacha niwe mahali fulani, they will see. Unaposema wacha niwe mahali fulani waone, maana yake una minimize the level of glorification. Listen to me very careful. Unapunguza kiwango cha utukufu wa Mungu kujifunua in your journey, kwenye safari ya maisha yako. Talk to your neighbor. Mimi si walifikiri sitaolewa, ngoja siku ya kuolewa nitavaa gauni 3. Na mimi nakwambia kwa taarifa yako, washavaaga watu magauni 7. Okay, listen to me. Anything in this world, if you trust God, chochote katika hii sayari ya dunia, if you trust God, kama unamwamini Mungu, siku zote Mungu waga anaangalia behind the thing, nyuma iko kitu, kuna sababu ipi? Siku zote Mungu anaangalia nyuma ya iko kitu, kuna sababu ipi? Ugonjwa wa kudharauliwa ni ugonjwa ambao unatengeneza deni, na kuna dharau ambazo kwa watu wengine ni dharau za kurithi. One day I was watching movie, alafu kulikuwa kuna very serious battle, vita. Lakini hii jamii nyingine inapambana vita ni kwa sababu walikwisha wahi kudharauliwa. Kwa hiyo the mastermind wa ile game ya ile vita alikuwa anakaa ndani na familia yake, ndio ana run kila kitu. Kwa hiyo wamefanikiwa kupiga ile empire ambayo walikuwa wanakaa Marekani nafikiri, if I'm not mistaken. Kwa hiyo dakika ya mwisho akiwa anashughulikiwa, mtoto wake mdogo akaenda kama anamkumbatia ndio anakaribia kukata roho, akamnongoneza. Listen to me. Akamnongoneza. Maana yake alikuwa anampa task, anampa kazi kwamba mimi I'm going, wamefanikiwa kunimaliza, lakini rejesha heshima ya empire yetu. Kwa lugha nyingine anamuassign akafanye kisasi. Sasa imagine you have a boss. You have a boss, Bosi, alafu out from nowhere hakuwahi kufikiri anaweza akawa bosi, alafu nafsi yake imerisi kudharauliwa. Yaani ukimwangalia macho yako kama na makengeza, anaweza akafikiri unampandisha na kumshusha. Listen, hofu nyingi ya watu wengi. Listen to me very careful. Listen to me very careful. I'm speaking about life here. Hofu ya watu wengi sana mpaka wanatoaga cheche nyingi za kujidefend ni kwa sababu they don't know themselves. Yaani usipojijua utashindwa kutafsiri kila kinachokuzunguka. Imagine you are a boss na umelisi a seed, umelisi mbegu ya kudharauliwa, na una watu ambao wao katika maisha yao the way wanavyo behave wao kwao ni sawa. Utagombana kila mtu, utagombana kila mtu hapa duniani. Imagine you are a boss, na ni kwa sababu watu wengi wana shift kwenye level za maisha. Watu wengi wanatoka level hii wanaenda level hii, mioyo yao wakiwa hawajampa Mungu aipeleleze, agundue kuna nia ipi nyingine behind ya wao kukua. Ongea jirani yako. Kwanza muulize, wewe hauna deni? Kama hauna deni la baba yako mama yako, je, hauna deni la maisha yako binafsi la kudharauliwa? Listen to me, one day, one day, one day, one day I heard someone pray, akiomba. Nilimsikia mtu akiomba. Hili ni ombi ambalo watu wengi wanalipenda, kwamba Baba, niinue na uniimarishe, lakini Mungu nitakapokuwa natembea wakajue wewe ni Baba na ukawaadabishe na nawaangusha na walegee kabisa. Sasa mtu akilegea sana akawa na nguvu baadaye akipata glucose. Sasa na listen to me, mimi when a person akiomba najua huyu anaomba akiwa kwenye situation gani. Unajua kwenye haya maisha ya kiroho ukishapitia misoto mingi, kuna maombi najua huyu hapa haombi. Biblia inasema wawili watendaje pasipo kufanyaje? Maana yake sign mojawapo ya love nini? Unaweza ukawa uko na BFF wako, BFF wako. Sasa huyu ni BFF wangu. Akisuka tu nekilioni naona suka tu nekilioni. Yeye akisuka za njano naona nyekundu. So huyu kumbe ni urafiki ambao hamjapatana ila mnaburudishana. Just to push some days, kusukuma siku. Sasa wakati namsikiliza, unajua alikuwa naomba paka akanihamisha. So me that day nilikuwa niko kwenye deep meditation. Niko kwenye deep meditation and then someone anakuja anaanza, Baba, sina gari. And you know me God, I don't have a car, Father. Sina gari Baba, sina gari Baba. Manyanyaso yamekuwa mengi. Mvua imenyesha leo asubuhi Baba, mvua imenyesha. Mvua imenyesha. Nimeenda kazini, nimeenda kazini, nimeroana. Baba, haijulikani. Praise the Lord. Listen to me. Huyu katika maelezo ya maombi yake unaelewa nafsi yake ina debt, nafsi yake ina deni. Kwa hiyo kile ambacho atakipata akitabeba glorification, akitabeba theory ya glorification, akitabeba kuna theory ya utukufu wa Mungu kujifunua mahali. Listen to me, Mungu anapokubariki, that the sign of glory. Kuna utukufu ambao Mungu anauachilia once unapokaa naye kwa muda mrefu, Ukampa muda, na kuna utukufu ambao Mungu aga anauachilia kupitia matokeo yanayokupa. Sasa moyo wako ukiwa una deni la madharau uliopitia, maana yake kila utakachokipata hauta kaunti ya kwamba ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, utakaunti ya kwamba ni kwa ajili ya kushindana na wale ambao walikuwa against you. Listen to me, the reason nataka ujikague leo ni kwa sababu baraka ambazo tunazo 2025 ni baraka ambazo hautakiwi kushindana na mtu, hautakiwi kuwa na vurugu na mtu. Yaani ni baraka ambazo Mungu akikupa ni utukufu wake. The reason tunabarikiwa na hakuna security, sababu kubwa watu wengi wanabarikiwa na hakuna ulinzi wa Mungu ni kwa sababu moyo umekusanya shangazi yako aliyekudharau. Moyo umekusanya jirani. And me, I'm telling you, hakuna kitu ambacho moyo wako unagundua kwa haraka kwa sababu kinalenga hisia kama mtu akikudharau. Hauhitaji a little boy. Yani hata mtoto mdogo akidharauliwa atakwambia nimedharauliwa. Dharau ni kitu ambacho kinashika hisia. Ndio maana ukidharauliwa ndani ya nafsi yako kuna uchungu ambao waga unakuwepo. Na siku zote katika uchungu kuna kisasi. Mwambie jirani yako, if David alizalauliwa na mtoto wake alipokuja kuchukua power akamwambia, mimi my season is over, lakini hakikisha fulani unamshughulikia, hakikisha fulani unamtenda kwa hekima. Ukiangalia Suleiman alivyokaa kwenye kiti cha kifalme, hakuweza kufanya kazi katika season yake, ilibidi amalize season ya baba yake. Listen to me very careful. Mzee Daudi hayupo, lakini kabla hajafa ameacha maelekezo kwa Suleiman. Kwa hiyo Suleiman ameingia kwenye power, kwenye mamlaka. Assignment mojawapo ni anatakiwa ahakikishe anashughulika na watu wote waliomdharau Daudi akiwa kwenye power. Kwa hiyo Daudi alikuwa akionekana hivi, anaonekana he's very okay. Akionekana anaonekana he's very okay, lakini ndani ya moyo wake kuna deni. Moyo wa Daudi ulijaa deni. Kwa hiyo kwa kuwa wakati wake ulikuwa unaisha, akamwambia Suleiman, hakikisha unashughulika na hawa. Na Suleiman, he was very smart, kwa sababu siku zote ukipewa maelekezo, kesi inakuwa si ya kwako, inakuwa kwa aliyetoa maelekezo. Kwa hiyo usifikiri hata siku moja unatoa instruction mahali kwamba fulani adhibitiwe, ukafikiri ile dhambi itaenda kwa alienda kutekeleza. Dhambi inakuja kwako uliyetoa maelekezo. Kwa hiyo Suleiman anapewa maelekezo ya kwamba hakikisha unashughulika na huyu, hakikisha unashughulika na huyu. Kwa nini? David, imagine huyu ni Daudi, lakini moyo wake ulishindwa kuhandle kudharauliwa. Tunazungumzia Daudi ambaye Mungu anadeclare, anasema hiki ni kifaa changu. Tunazungumzia Daudi ambaye Mungu anadeclare kwamba huyu ni nini? Kifaa changu. Daudi anakufa, lakini anamwambia Suleiman, hakikisha. Nataka nikuulize wewe leo, unaishi kwa deni la dharau alizopewa baba yako, mama yako, au unaishi katika deni la dharau zako unazopewa na watu? One day I was talking to a mtu for counseling. Mimi namwambia hapa hamna ndoa. Ananiambia pastor, wewe hujui tu. Mimi ndoa yangu ikifungwa.
Sasa anaanza kuniambia plans za ndoa. Mimi namwambia hapa there is no marriage. Yaani mpaka hapo ulipofika kota wewe unachonielezea. Na watu wengi wananisubiri. Hapa hamna. Anambia, hey, pastor. Lelelelele, lelelelele. Najua kumbe huyu anataka ndoa just for people to see kwamba naye kavaa gauni la tausi la kijani, sio jeupe, la kijani. Nataka uone disaster. Niliwaambia last week, Mungu alivyo design moyo wako, alivyotengeneza moyo wako, hakuutengeneza kwa ajili ya vurugu. I'm telling you. Ndio maana hakuna, ndio maana niliwaambia last week nikamwambia kuna watu wana sugu za kudharauliwa. Na hao wenye sugu za kudharauliwa waguse. You will see.
Samueli wa pili mlango wa 3 mstari wa 39. Kisha mfalme akawaambia watumishi wake, hamjui ya kuwa mkuu mmoja naye ni mtu mkubwa ameanguka leo katika Israeli? Nami leo nimedhoofika, hata nijapotiwa mafuta niwe mfalme, na watu hawa wana wa Seruya ni wagumu kwangu mimi. Bwana na amlipe mwovu sawasawa na uovu wake.
Listen to me. David alizalauliwa na Hawa. Lakini wakati anadharauliwa alikuwa na smile, anacheka. Lakini ndani ya moyo wake kuna deni. Empata picha, focus yako wewe ni kuwa na ma properties, kuwa na a lot of money, sawa eh? Alafu huku kuna deni la babayo la kudharauliwa ambalo alisema uzao wangu kawakomeshe siku akiwa nazo. Sawa. Sasa fikiria, kwa hiyo usiposhughulika na hii spirit, Mungu anasema nikimbariki sasa na huu mzigo itakuwa ni shida. Kwa hiyo kama itakuwa ni shida, maana yake hiyo channel ya baraka kwako haiwezi ikaja exactly, ikaja sawa sawa. Kwa sababu whatever Mungu anachokupa is for what? Namba moja ni kwa ajili ya utukufu wake. Siku zote Mungu akiachilia kitu kwenye maisha yako ni kwa ajili ya utukufu wake. Hapa ndo nakuja theory ya glorification. Hapa ndo nakuja hiyo theory ya utukufu wake. Praise the Lord. Sababu yoyote anayekudharau maana yake anakuwekea speed governor kwenye hatua zako. Yaani yoyote anayekudharau maana yake, unajua issue sio kudharauliwa. Issue ni reaction yako baada ya kudharauliwa. I'm telling you, kuna watu walizarauliwa mpaka kg zikaondoka za mwili. Tukafikiri wanafanya jogging jioni. Kuna watu walizarauliwa nyuso zikafubaa. Do you know that nguvu ya adui yako ipo kwako? Na unajua kwamba uwezo wa adui yako kukaa kwenye vita haupo kwake yeye adui yako, upo kwako wewe. Ongea na jirani yako. Praise the Lord. Biblia inazungumza kwa habari ya Shimei. Shimei na nani? Na David. Shimei alishiriki tukio la kumfedhehesha sana Daudi. Wakati Daudi hana utulivu kwa sababu ya Absalom. Kwa sababu ya, Daudi hakuwa na utulivu kwa sababu ya nani? Ya Absalom. Kwa Daudi akiwa kwenye zile movement, Shimei anamfanyia madai, accusations mabaya sana Daudi. Daudi anacheka, kumbe moyo wake una deni. Watu wa Mungu, kumbuka, the more unavobeba vitu vya kudharauliwa, Unajifanyia eradication, yani unatokomeza taratibu kiwango cha matokeo yaliyobeba utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna nguvu ya kuumba. Alafu na Mungu pia amekupa ulimi wa nini? Wa kuumba, si ndio eh? Sawa eh? Sasa ona huyu Daudi, watumishi eh? Watumishi wa Mungu. Daudi huyu alicheka, haumuoni akirudisha mawe. Lakini Daudi alimwamini Mungu. Na kuna siku nguvu ya Daudi karudi. Nguvu ya Daudi ilirudi vipi? Amezeeka, lakini anayekaa kwenye kile kiti ni damu yake, DNA yake, DNA. Nisikilize, kile kiti cha ufalme kilikuwa kinakaliwa na DNA, blood. Kwa hiyo damu yake inaenda kukaa kwenye nini? Kwenye kiti. Kwa hiyo kama damu yake inaenda kukaa kwenye kiti, maana yake damu yake huyu anaitwa Suleiman, na yeye kama baba yake alikuwa yuko kwenye tocha, alikuwa anaona tocha. Unajua kuna connection kubwa kati ya mtoto na mzazi. That's why if you are a parent na you are not okay, watoto wako watasense, hata kama hawana uwezo wa kuongea na wewe, watasense kwamba baba yetu hayuko sawa. Sababu that is a blood. Listen to me, that is a blood. Hiyo ni damu. Kwa hiyo kama hiyo ni damu, Suleiman asingeweza kupangua maelekezo ya baba yake. Suleiman anakaa kwenye kiti alafu ana maelekezo. Ndio maana haumuoni Suleiman akifanya maelekezo yake ya kiti cha kifalme mpaka alipomaliza kulipa deni la dharau ambazo baba yake alipewa. Unapovaa na kupendeza ni kwa ajili ya watu wajue una kazi nzuri, ni kwa ajili ya watu wajue you love yourself. That is too personal. Kitu gani kiko nyuma ya majibu ambayo unataka kwa Mungu? Huyu Daudi fikiria, alifanyiwa dharau mpaka akiwa analala kwenye kifua cha mtu apate joto. Kiti chake cha ufalme kinapinduliwa. Kwa unaweza ukaelewa Daudi maumivu ambayo alikuwa nayo. And I'm telling you, Daudi hii pia alilisi kwa mama yake. I assure you on this. Kwa sababu anasema mama yangu alichukua mimba hatiani. Maana yake mama yake hakuwa mke official nani? Wa mzee Yese. Na back then watoto ambao hawakuwa official wa kwenye ndoa walikuwa wanawekwa pembeni sana kwenye matukio yote. Ndio maana hata wakati wa mafuta kumwagwa, Daudi hakuwepo, alikuwa anachunga. Kwa unaweza ukaelewa dharau ambazo mama yake alipitia, Daudi naye akaja akazipitia. Anakuja kutafuta kiti cha kifalme, anapitia dharau zile zile. Kwa sababu gani? Ile dharau ilikuwa iko imeunganishwa with the blood. It is my prayer today, any blood system ambayo imetengeneza maisha ya kudharauliwa lazima uwe disconnected today in the mighty name of Jesus Christ. You know there is a mark. Ukitokea kwenye damu ya kudharauliwa, there is a mark. Kila anayekuona anafikiri ana uwezo wa kufanya anavyotaka. That's why in this life, focus kwa Mungu. Focus kwa Mungu. Focus kwa Mungu. My Bible is very clear. Inasema huyu Daudi anatoa maelekezo kwa nani? Suleiman. One day na rafiki zangu kwenye kampuni yao, kiti cha mkurugenzi wa fedha kilikuwa hawezi akakaa mtu zaidi ya miezi 5. Na wakafikiri labda ni kwa sababu ya package. Kwa hiyo wakabadilisha package. Wakasema sasa tutafute mkurugenzi wa fedha ambaye tunampa gari, tunampa na nyumba, na kama akiwa ni foreigner kutoka nchi nyingine tutamsomeshea paka na watoto, kwa familia nzima ikae. Kwa hiyo ikabidi mshahara waupandishe, lakini bado atakuja foreigner, atakaa kwenye kile kiti na bado ataondoka. Tena ataondoka bado akiwa na working permit ambayo bado ni valid. Kwa Kwa ni rahisi akaondoka kwao, akamwona tena ameenda kwenye ofisi nyingine, anastawi tu town. One day wakatafuta mwingine kutoka nchi nyingine far away, akaja akaumwa ghafla akafariki. Praise the Lord. So akanipigia akaniambia, brother, tuna msiba. Nikamwambia fulani si nilimwona juzi. Kwa hiyo wakati tukiwa tunamuaga yule mtu, yule marehemu, mimi nikawa najiuliza, what is the reason behind? What is the reason behind? What is the reason behind? Kwa hiyo tukawa tunaongea. Unajua hakuna msiba mgumu umrudishe mtu kwao uambie amefariki ghafla. Kwa hiyo wao wenyewe waliogopa hata kupeleka ule msiba, ibidi tu HR aende na baadhi ya staff. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza, walikuwa partnership wawili. Mmoja akasema, brother, nimekumbuka. Unamkumbuka GM yule tulimwajiri Muhindi? Kuna siku tulikuwa kwenye kikao, aligombana sana mkurugenzi wa fedha ambaye alikuwepo. By the way, huyo iko kipindi kiti kilikuwa kinaitwa Director of Finance. Yeye kinaitwa tu mkuu wa idara ya fedha peke yake. Waligombana, yule mtu akatamka words, akasusia kazi kwenye kikao. Yaani yule mtu aliacha kazi kwenye kikao. Toka huyo mtu aondoke, mfumo wa watu kudharauliwa kwenye kile kiti cha fedha na watu kuresign na wengine wanaondoka hata hawajaresign, ilikuwa in the character, ni tabia. Kwa tukagundua, there is something wrong kumbe. From the source. From the source. Toka wanaanza. Kwa wakati tunaomba sasa, one of the director there, rafiki yangu, mizimu ya babu yake ikapanda, ikaanza kuexpose the scenario ya hii hali ya kudharauliwa. Listen to me very careful. Hii roho ya kudharauliwa siku zote inabeba tabia ya kumfelisha mtu kwenye maisha. Kwa hiyo kama inabeba tabia ya kumfelisha mtu kwenye maisha, maana yake kama kuna source somewhere, je, hiyo asili ambayo iko chanzo ambacho kiko mahali fulani, je, kipo kupitia maelekezo ya deni lipi? What if kama unalipa deni la kudharauliwa? Unajua wakati mwingine jipime kwenye maisha yako tu. Kama huwezi ukashukuru kwa vitu vidogo vidogo kati ya mtu na mtu, huwezi ukashukuru, you are fellow human being. Una shida wewe. Yaani kuna katocha kakudharauliwa mahali ambako kamekuondolea the heart of gratitude. Kamekuondolea moyo wa shukrani. Listen to me, kumbuka kwenye kudharauliwa kuna mtendewa na mtenda. Kama uko kwenye damu ya mtenda, jua unaro. Because let me tell you something. Unajua hivi visasi waga vinalisishwa within the system, eh? Sawa, eh? Ndio maana ukiangalia kwenye Biblia kuna saa Mungu anasema katika kipindi chenu nyinyi hali itakuwa salama, ila hao wanaofuata. Sasa pata picha, wewe ndio huo unaofuata. Kwa unaweza ukamchukia mtoto wa mama mkwe bure tu, kumbe yeye anatimiza maandiko. You can hate your boss, you can hate your relatives, kumbe wao wanatimiza nini? Narudia tena, hamna kitu kibaya kama kudharauliwa, maana kinagusa hisia zako, na maisha ya mwanadamu yanaendeshwa na hisia. Kwa tunapozungumza hii kitu cha kudharauliwa, wewe ushawaambia don't despise me mpaka unakasirika, usinidharau, it won't help. One day one person, after very very serious prayers, Mungu akambariki na gari. Akasema silaha zinayo damu. Hii kijijini moja.
Gari haikurudi. Na yeye alirudi ana ogo na kilema. Na remind you, kwao hapajawahi kuwepo mtu mwenye nini. Kawapigia, tengenezeni hiyo barabara vizuri hapo nyumbani, nakuja kusalimia. Kuna nini? Surprise, surprise. Let me tell you. Kadiri watu wakikudharau, wewe upungue, Mungu aongezeke. Kadiri watu wakikudharau, wewe upungue, Mungu aongezeke. Watu wengi kuna madeni. I'm telling you, madeni ambayo wengine la kwako mwenyewe binafsi. Kuna baraka unaichelewesha kwa sababu nafsi yako ina deni la kudharauliwa. Wengine ni madeni ambayo yako kwenye mfumo wa vizazi vya kwenu, kwamba vilidharauliwa. Alafu kuna, unajua, kuna sharti likawekwa. Siku zote sharti ni sheria. Mwambie jirani yako, siku zote sharti ni sheria. Na wapaga mfano wangu, wakati nikiwa secondary, walinidharau kwenye fellowship. Waliponidharau kwenye fellowship, ikabidi mimi nibadilishe ratiba. Nisiwe naenda kwenye ratiba ambao wao wanaingia kwenye fellowship. Mimi naenda kwenye ratiba ambayo iko kinyume na wao ili nisiwakwaze. Lakini kwenye moyo wangu sikuwabeba. Kwa tukipishana nje kantini wapi shuleni, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nishawapaga mfano. Kama mimi nilipigwa mpaka pini, yani nilipigwa pini, yani ile marufuku ya Farao. Kwamba nisihubiri shuleni, yani marufuku ya Farao. Kwamba huyu asubiri nini? Yaani wale wazee wa kanisa wa shule. Wale sio wanafunzi, alafu kuna wale ambao wanaaminika wa kiroho sana, swali wanavalia hapa juu. Swali wanavalia wapi? Na wale wadada wa shule ambao wana sketi zao nzuri zenye malinda mazuri kabisa, ndefu mpaka chini. Kwa hiyo wakakaa kikao wakasema, John Sembatwa tunamtoa kwenye listi ya kuwa mhubiri hapa shuleni. Kwa hiyo wakipanga zamu za watu kuhubiri shuleni, John Sembatwa haweki. Lakini kitu gani? Tulipishana kwenye ufunuo. Tulipishana kwenye ufunuo ambao niliderive, ambao niliufundisha, wakasema niko against the doctrine. Lakini doctrine ipi ambayo ninao kinyume? Hawaielezei. But I'm telling you, katika siku nilikuwa na siku tatu za kufundisha wanafunzi wenzangu jioni baada ya kula, hata wale watoro walioshindikana walihudhuria siku ya kwanza. Unajua sioni nikipishana hivi, wanasema yule mwamba anaenda kufundisha, ngoja tukamsikilize, labda ana vitu vyetu. Kwa hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu, huku wadau wamefurahi, wamepokea neno na wakaokoka. Huku baada ya hapo, baada ya hao wafurahia matokeo, kikao cha kunihukumu. Na let me tell you something. Wanahukumu, mimi niko dirishani nasikiliza. You know, God is not a human being. Na siku zote kwenye maisha usiwakatae watu, wacha wao wakukatae. Wao usiachane na watu, wacha wao wakuache. Because there is a reason behind of that. Hukumu ilipotoka hivyo, ushai kuona wamekaa na funga wanasema, yani baada ya hapo tu wakatoka na tamko. Kwa hiyo mwenyekiti wa baraza la wazee, walikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee na watunza madhabahu, dean of student kawapa mamlaka na rector. Hiyo ni shule ya seminari. Wakatoka na tamko. Sasa wewe fikiria, umemaliza leo, tamko la ghafla linatoka siku hiyo hiyo, wanafunzi wote wamekusanyika kwamba lazima tusimamie misingi.
Kwa hiyo watu wote wakajua mwamba nimepigwa pini, nisifundishe. Lakini haikunizuia my personal relationship with God. Listen to me. Watu wakikudharau hawajafunga uhusiano wako binafsi na Mungu, sababu eneo pekee litakalokutetea ni kwenye uhusiano wako binafsi na Mungu. Wateule wa Bwana, nilijikaza kwenye lile kusanyiko. Nilipotoka pale, kuna sehemu pale kwa Mtambo. Mtamboni ni vyoo vilivyoharibika, lakini hata ukilia kule hakuna anayesikia huku. Wapendwa, nilienda nililia sana, alafu nikafuta nikaendelea. But God is God. Listen to me. Hawahusiki, yani wanakuwa hawajashughulika na wewe, bali wameshughulika na Mungu wako. That's why you have to know your God. That's why you have to know your God. That's why you have to know your God. Ile semester ilifungwa. Semester ilifungwa. Semester ilifungwa. Tukafungua another semester. Wakachaguliwa viongozi. Jina langu likakatwa. Na hao viongozi wapya wakati wanakabidhiwa, wakaambiwa kuna fulani msije mkampa access. Kwa hiyo kuna siku ambayo niliingia fellowship, wao wakawa wananitoa, wananiambia mimi kafikia ile semester ya kwanza imeisha, tunafungua shule na hao ni wapendwa, maisha yanafanyaje? Yanabadilika. Kumbe bado wameshikilia vitu, wapendwa, wapendwa, mbadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakanitoa. Kwa hiyo nikawa siwezi kwenda kusali nao. But God is God. Kumbe kila nikiendaga kusali namna hii kule Mtamboni, mchungaji ambaye ndio rector, mkuu wa seminari, alikuwa ananiona. Kwa siku moja akauliza, who that young man ambaye most of time wenzake wakienda kula au wakienda huku kwenye muda ambao hauna activity ya shule, namuona anaelekea kule. Akaambiwa that is so and so. Kwa siku moja ikatokea changamoto kwenye shule moja. Ilipotokea changamoto pale Marinyi, I'm telling you, wale wale walionitoa ndio wakatumwa na mchungaji mkuu, akawaambia kwenye timu inayoenda kwenye ile shule, hakikisheni so and so na yeye yupo kwenye hiyo timu. Let me tell you something today. Kuna watu mnateseka na maisha ya kudharauliwa na unafikiri Yehova hakuoni, na kuhakikishia Yehova anakutazama. It's a matter of time. It's a matter of time. Mwambie jirani yako, it's a matter of time. Hallelujah. Wala sikusema sasa wacha waone. Wala. Tukaingia kwenye mfungo wote, nikafikiri watanitoa, watanitoa wapi? Wakati order imetoka kwa rector. Mliosoma seminari mnaelewa the word letter, rector, rector, mkuu wa seminari. Kwa hiyo kwenye maombi ya fellowship niko nao, kwenye kushikana mkono, mikono yangu hawashiki. Nawaambia don't worry. Don't worry. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema wao wanaona mimi ni jeshi la mtu mmoja, lakini ninao wengi walioko nyuma yangu. You have to know your God. You have to know your God. I'm here today to tell you, you have to know your God. Daudi alitengeneza deni kwenye moyo wake. Pamoja lilikuwa ni deni la kisasi, lakini Daudi alimjua Mungu wake. Daudi alimjua Mungu wake. Baada ya siku 5 za maandalizi, tukachukuliwa kwenye gari ya seminari, tukaenda kwenye ile shule. Tulipofika kwenye ile shule tulioendesha ile ibada ni Mungu Baba, Mwana, Roho na yule mchungaji mkuu, na mimi nikiwa msaidizi wake. Ilipofika saa ya maombi, akasema ninaye mtumishi hapa, wacha afanye special prayer. Nikaanza kwa jina la Yesu, nguvu za giza zikaondoka. Fellowship team ndo walikuwa ushers. Naomba ushers, ushers, angalia pale. Ushers, ushers, ushers. Wanaanguka vibaya pale, ushers, ushers. Angalia pale, ushers, ushers. When it is your time, it is your time. When it is your season, it is your season. When it is your time, it is your season. I'm telling you. I'm telling you.
Katika ile ibada yule mchungaji mkuu alifundisha tu, mimi nikatoa maelekezo ya toba, nikaokokesha watu wakaokoka. Akasema waombee mpaka Roho atakaposema imetosha. I won't forget this day. The younger man ambaye aliwekwa pembeni, the younger man ndio ambaye Mungu akampa nafasi. Wacha nikwambie, the more wanavyokudespise, kaa miguuni pa Bwana. They have to know your God. Wala sio lugha ya kijivuni hii, lakini lazima wamuone Mungu wako. Wakati wanataka wakumalize, hata Kilimanjaro Express usipande Disemba kwenda kwenu likizo, watamuona Mungu wako ukishuka Kilimanjaro International Airport. Wakati wanakumaliza ya kwamba kazini usipandishwe tena, ndipo watakapoona Yehova anazungumza na kile kiti, na Mungu waga anaruhusu, hawafi mapema mpaka wanaona utukufu umekufunika. Nimetumwa siku hii ya leo kwa ajili ya wewe uliyedharauliwa, ya kwamba hilo deni la dharau lazima liondoke, lazima wamjue Mungu wako. They have to know your God. They have to know your God. Lazima wamjue Mungu wako. Lazima wamjue Mungu wako. Where is your God? I won't forget. I was the only fellowship person ambaye kaswali kangu kalikuwa kembamba, kwa hiyo wanasema huyu wa Dar es Salaam ana nini huyu? But that day, baada ya pale kila watu kwenye fellowship wananiambia, mtumishi wa Mungu, kazi yako njema. Ndani yangu nalia, nasema Bwana, nimekaa chooni siku zote nikilia. Kule kwenye feni walinizuia nisiingie. Kumbe Yehova, mimi nilikuwa napungua, wewe uongezeke. Nisikilize wanaoona umechelewa kuolewa, wanasema we kila siku na Mungu wako. Mbona hatuoni kadi za michango? Hautawapa kadi za michango, hutawapa kadi za mwaliko. When it is your time, let your will be my will. Let your wish be my wish. Let your will, my Father, be my will. Maana yake Mungu unapodharaulika, wacha mapenzi yako yawe mapenzi yangu. Wacha matakwa yako yawe matakwa yangu. Ni kwa ajili ya utukufu wako. Wakati ofisini jina lako halikumbukwi, ndio watashangaa. Jehova anatengeneza scenario, alafu jina lako ghafla. Jameni, mtu kuinuka ni sekunde, mtu kupandishwa na Yehova ni sekunde, mtu kupelekwa mbali na Mungu ni sekunde. Fikiria, kwenye level ya shule walinikanyaga, lakini kwenye level ya anga tumefika kwenye ile shule, mkuu wa shule anaposema wingu la kichawi hapa ni hatari sana watumishi. Wanafunzi wakielekea chooni wanapigwa vibao na watu wasioonekana. Wanafunzi wakiwa darasani wanasusu hapo hapo ghafla. Yani the situation is not good. Walimu wanaumwa. Kwa tunaambiwa ya kwamba kuna mwanafunzi ambaye mguu wake unauzaa na ukienda hospitali hautoki, na wamepangwa pale. Wakati maelezo yanatoka, I was just meditating in my spirit. Nasema God, mapenzi yako yakatimie. Nimeenda pale nikiwa sijui kwamba nitapewa mic. Remind you, nina marufuku ya Farao ya kwamba siruhusiwi kufanya chochote cha kiroho, lakini yule mkuu wa seminari, padri aliyesoma mpaka anaitwa Dr. Ujerumani, akasema kwenye hatua hii tunayoingia, Mungu ameniambia mtumishi wa Mungu hapa, akaja kuninyanyua namna hii. Yani akaninyanyua namna hii, hakuniita njoo, alininyanyua na mimi nikanyanyuka. Namwambia Baba, kuna nini hapa? Mbona sijajipanga? Mbona sijajiandaa? Nimekuja kama mtendakazi wa kubeba watu watakaoanguka au wa kuraba tarabasaga. Kumbe kuna saa tunaona bado hatujajiandaa. Kumbe katikati ya kudharauliwa Ndipo tulikuwa tunapikwa. Mwambie jirani yako, don't worry, Yehova ananipika. Ukiona matokeo usifikiri nililala nikamka nayo. Kuna siku Mungu wangu alinipika. Kuna siku Mungu wangu alinipika. Na hajanipika na jiko la gesi, amenipika na jiko la mkaa. Yehova anakutengeneza na jiko la mkaa. Ingekuwa ni jiko la gesi, mwanangu, ungekuwa tayari ushaiva muda mrefu. Ingekuwa ni jiko la gesi, ungekuwa tayari ushaiva muda mrefu. Ingekuwa ni jiko la gesi, ungekuwa tayari ushaiva muda mrefu. Kwa kuwa sio jiko la gesi, ni jiko la mkaa. Kwa kuwa sio jiko la gesi, ni jiko la mkaa. Kuna saa mkaa unazima, Yehova anaupuliza. Watu wakikuangalia wanaona umeisha, watu wakikutazama unaona umefubaa, lakini kumbe Yehova analipuliza hilo jiko. Ananituma nikwambie, this is your time 2025. This is your time 2025. This is your time 2025. I'm telling you. Nikamrudishia pastor, nikamwambia pastor, with a heart of humbleness, thank you. Akanambia, man of God, endelea. Nikaendelea, tayari hapo mbele hapatoshi, tayari hapo mbele hapatoshi, pakukanyaga hata hamna. Ananiambia endelea, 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 endelea. Baada ya ile ibada, wanafunzi wenzangu wote wakapanda hadi topi ya shule. Mimi nikapanda gari ya mlezi na mfadhili mkuu wa ile shule ya mzee Mangula, nikapanda kwenye VX nyeupe, viti vyeupe, tukaenda nyumbani kwake kula chakula. Wenzangu wote walikula nje, mimi nikakaa kwenye meza na wakuu. La rabashaka rapata andaramanda. Mwaka juzi nilienda kufungisha ndoa Dodoma. Yule mzee aliyekuwa anaolewa alikuwa ni mjukuu wake. Nikamwambia mzee Mangula katikati ya ibada, unanikumbuka? Akanikumbatia, nikampa maiki akazungumzia tukio lililotokea Imarini miaka mingi iliyopita nikiwa mwanafunzi wa form 5. Let me tell you something. Kuna saa tunaanguka chini, watu wanaona tumeisha. Kuna saa wanatuweka pembeni, wanafikiri tumelabatara. Kumbe Mungu aliye mbinguni anakunoa. Mandarabashakarabata korabashakatara arabasheketaya korobosakatara. Nasema popote walikokudharau, wacha Yehova akupe jina la tofauti. Popote walipokuita majina ya kuumizwa, majina ya kuwekwa pembeni, wacha Yehova akurudishe kwenye laini yako. Ninamuona Mungu akirudisha watu kwenye njia kuu. Ninawaona Mungu akirudisha watu kwenye njia kuu. Nawaona watu wanarudishwa kwenye njia kuu. Ninaona watu wa Mungu wanarudishwa kwenye njia kuu. Mwa mabibi na mabwana, Israeli walizarauliwa, lakini kuna siku wakasema, kando kando ya mto Babeli ndipo tulipoketi tukakumbuka nyumbani. Wakasema tutaimbaje nyimbo za sifa tukiwa tuko utumwani? Na mimi nasema tumeimba nyimbo za kudharauliwa tukiwa kwenye utumwa wao, lakini mwezi wa pili mwaka 2025 Yehova anabadilisha nyimbo. Naona nyimbo zinabadilika kwenye kinywa chako. Ninaona nyimbo rabaraba serebashakarabata korobosakabaya. Yewasaidieni hao. I see the grace of God. I see the grace of God. Katikati ya kudharauliwa, walisema huwezi chochote, walisema utaenda mbali, walisema utakanyaga mahali ambako unataka kukanyaga, lakini mimi nimetumwa leo, mwakilishi wa serikali ya mbinguni, kukuambia ya kwamba katikati ya kuanguka, katikati ya kurudishwa nyuma, katikati ya wao kukudharau, yuko Yehova, Yeye aliyefanyika mnyonge anaitwa Kristo Yesu. Oh, rabasakataya kuna manaramanda. I see the power, I experience the power, I feel the power. Tulipoenda kula, wakuu wananiuliza, how do you manage? You are too young. Una umri mdogo. How do you manage? And you are still a student. How do you manage? How do you manage? How do you manage? How do you manage? Kila mtu akaniambia will go far. Na mimi nikadondoka pale. Nikaacha kula, wakanitamkia maneno ya baraka. Unajua shida yako wewe unafikiri baraka ni paka utamkiwe na walio na Mungu. I'm telling you, kuna watu unaona wana Mungu lakini matendo yao wanajua wao wenyewe. Mioyo yao ina usuda na chuki. Lakini hao walinitamkia free blessing. Wakasema sisi ni we are just normal Christians. Mmoja akasema mimi sijai kuombea hata mgonjwa akapona, lakini nakutamkia baraka ukaifanye kazi ya Bwana siku zote kwenye maisha yako. Nakutamkia baraka ukafanye kazi ya Mungu siku zote kwenye maisha yako. Na mimi niko hapa mbele yako leo. Najua kuna mahali unajiona una nguvu ya kuinuka tena. Najua kuna mahali unajiona huwezi ukaimarika tena, hauwezi ukasimama tena, hauwezi ukaeleweka tena. I'm here to uplift you. I'm here to uplift you. Niko hapa kukunyanyua leo. Niko hapa kukunyanyua leo. Niko hapa kukunyanyua in the mighty name of Jesus. Niko hapa kukunyanyua in the mighty name of Jesus. Niko hapa kukunyanyua in the mighty name of Jesus. I bless you. Niko hapa kukunyanyua leo. Sizungumzi nadharia. I speak about my life. Many years ago back in Iringa, I won't forget. Baada ya pale, watu wote wa fellowship wakawa hawaniiti jioni, wananiita aliyekusudiwa. Do you understand the meaning of aliyekusudiwa? Do you understand? Nikauliza kwa nini wananiita aliyekusudiwa? Wengine wakasema sitoka tumeingiwa. Kwa hiyo unajua siku Mungu akikupa neno na heshima ikaonekana, ndio watu wanaanza kuzungumza juu ya vikao vyao vya sirini. Wakaniambia, sikiliza John, tuna apologize aliyekusudiwa kwako mbele ya Mungu wako. Tulibebeshwa ubaya tusioujua, tulilisishwa ubaya tusioujua. Kumbe we ni mtu mwema sana, kumbe Mungu anakutumia sana. Nakwambia toka hapo nikawa napangwa mara kwa mara kuchapa injili, wala sikuzuiliwa tena mpaka namaliza form 6. Niko hapa kukutangazia leo ya kwamba kuna kamba nyingine za kudharauliwa zinakatika kwa machozi mengi, na leo niko hapa kuweka hatima ya machozi ambayo umekuwa unalia kwa sababu ya kamba uliowekewa, kwa sababu ya kudharauliwa. In the mighty name of Jesus Christ, popote ulipokosa nguvu, ninakuinua in the mighty name of Jesus. Popote ukorudishwa nyuma, ninakuinua in the mighty name of Jesus. There is a God in this house. Mwanadamu ambaye katikati ya maandalizi wenzake hata mikono walikuwa hamshiki. Unaona mimi like wakawa mimi nikasema sawa tu. Nitakuwa nasali kule chooni, mtamboni. But ilipofika ile siku tuko kwenye gari wanaongea wao tu. Na mimi nilikaa kimya, sikutia neno lolote. Tukafika kule, wao wakakaa, mimi nikajichanganya na wanafunzi wa ile shule. But when it was a time of prayer, mkuu wa shule akasema, where is Johnny? Johnny yuko wapi? Akanifuata nilipo akaniambia, come here my son, come here mwanangu, njoo njoo njoo. Akasema, wanafunzi, leo mtaona kwamba Mungu anaweza akawatumia hata mkiwa mashuleni.
Akaniachia mic. Nilifanya maombezi ya 1 hour and a half. 1 hour and a half. I won't forget. I won't forget this day. I won't forget in my life. I won't forget. I won't forget. I won't forget. Watu walifunguliwa. I won't forget this day. I won't forget. Natoka nasema no, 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 no. Mfadhili wa shule amesema usitumie hii gari. Tumia hii gari yake. Nikafunguliwa mlango. Nikakaa pale mbele. Nikaenda nikakuta wananisubiri hata chakula wajala. Katikati ya chakula wana let me tell you something, let me tell you something. Kuna vitu kwenye maisha yako hujawahi kuvifikiri kwa sababu ya maisha ya kukandamizwa na moyo wako kubeba deni la maumivu ya kukandamizwa na kudharauliwa. Lakini after today, Mungu anakupeleka kwenye new version. Mungu anakupeleka kwenye toleo lako jipya. I declare prophetically, Mungu akupeleke kwenye toleo lako jipya. Ninatangaza siku hii ya leo, Mungu akupeleke kwenye toleo lako jipya. I clean your blood, I clean your blood. Naisafisha damu yako in the mighty name of Jesus. Mungu akupeleke kwenye toleo jipya. Ninaona toleo lako jipya kwenye uchumi wako, kwenye kazi za mikono, kwenye biashara, kwenye kila ukifanyacho. Ninaona toleo lako jipya. Ninaona toleo lako jipya. Ninaona toleo lako jipya. Ninaona toleo lako jipya. Ninaposema toleo jipya, ni ishara ya kwamba kuna vitu ambavyo watu hawajawahi fikiri. Hata wewe ulipokandamizwa, ulipunguza nguvu ya kuona ya kwamba kuna vitu bora vinaweza vikafanyika kwenye maisha yako. I declare in the mighty name of Jesus. Ninaona watu 14 hapa, na watu 14 nawaona. Ninaona nikiwa nimeshika hiki kitambaa changu hiki, ninaona nikiwa nimeshika hiki kitambaa, na Mungu ananiambia gusa nafsi zao, kwa sababu this ni wakati wao. Hawa watu 14 namuona Mungu aliye juu mbinguni aliyeruhusu nipite kwenye ile scenario. Ananiambia niinulie wanangu wengine hapa, wanatakiwa waeleweke kivingine, wanatakiwa waeleweke kivingine, wanatakiwa wasomeke kivingine, wanatakiwa waeleweke kivingine. I declare today in the mighty name of Jesus Christ, kwenye jambo lolote lile, I speak mantle, nenda kasomeke kivingine, nenda ukaeleweke kivingine, nenda wakakuone kivingine. Nasema leo, I release the grace, the grace, the grace. Hii neema inavunja vunja kila mazuio. Hii neema inavunja vunja kila speed limit, kila sarabata ketarabaya. I'm telling you, kuna watu hapa, hizi milioni milioni hizi, hizi milioni 100 hizi, hizi milioni 50 hizi, hizi milioni 200 hizi, hizi bilioni hizi, hatutazitesekea tena. Jasho tushalitoa, mahangaiko tushayapitia. This is our time. Na waona watu 7. I see 7 people again. Hawa watu 7 hawa, level yao ya ustawi kwenye fedha inabadilika. Katika historia ya kwao walizarauliwa ya kwamba wawezi wakashika hela. Kwenye historia ya kwao, my father, my father, nagusa mkono wako wa kushoto, nagusa mkono wako wa kushoto, nagusa mkono wako wa kushoto. Natembea na manto, natembea na manto. Ndio maana nimesema nimeshika taulo yangu. Is the sign of mantle, ni ishara ya manto. I know this God. Mimi naelewa dharau za watu kukudharau ukiwa huna kitu. Yehova ananiambia kuna watu hapa wako 7, anawaamini kwa mfumuko mkubwa wa baraka za fedha, kwa sababu majira yao ya kudharauliwa kwenye fedha yamefika mwisho. Where are they, my Lord? Where are they? Popote walipo, let your will be rabaya, let your wish rabatara. I submit rabatara basa.
Katika haya maisha you need a man of God who have the mantle, atakayekuja na kutangaza habari njema kwenye maisha yako. Today I'm here to speak a good news. Today I'm here, my son, to speak a good news. Today I'm here, my daughter, to speak a good news. Kuna saa unajiuliza Mungu wangu uko wapi? Kuna saa unajiuliza, where is my God? Yuko wapi Mungu anayejifunua? Na mimi ameniambia nije kukuambia ya kwamba yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Nelebetara, yuko hapa. Tuliporudi shule, walimuelewa Mungu ninayemwabudu kivingine. Makarabasakarabaya zokoreka matarabasakataya norobosatarabashandaramasa korobosakataramanaraba ketarabasakatarabaya kotaramandaramandorobosa korabashakatarabatara. Kuna watu 9 hapa, wanawake wako 7, wanaume wako 2. Baada ya leo, utisho ambao unaondoka nao hapa, wanaenda kukuelewa kitofauti, wanaenda kukuelewa kitofauti, wanaenda kukuelewa kitofauti. I release the mantle. I release the mantle. I release the mantle, mantle, mantle.
Let your way be my way. I submit it all to you. I submit my life to you.
The Lord is telling me, kuna watu wamekuwa wanaisubiria sauti ya Mungu kwa muda mrefu sana katika mazingira wanaopitia ya kudharauliwa. Mungu ananiambia hii ndo sauti yake leo. Hii ndo sauti yake leo. Hii ndio sauti yake leo. Mungu yuko hapa kulipa deni uliopitia la kudharauliwa. Mungu hataki ulilipe wewe hilo deni. The vice versa of today. The vice versa of today. The vice versa of today. Mabadiliko ya leo. Mungu hataki wewe ulipe deni la kushushwa na kudharauliwa, bali yeye mwenyewe analilipa hilo deni. Yeye mwenyewe analipangua hilo deni. Yehova analilipa hilo deni. Yehova analilipa hilo deni. Yehova analilipa. Natangaza ndoa hapa kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, na mamlaka niliyopewa na kanisa, na mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufungisha ndoa. Natangaza ndoa za mwaka 2025. Utaolewa kivingine, utaolewa kivingine, utaolewa kivingine, utaolewa kivingine. Season ya aibu imeisha. They won't despise you anymore. Season ya aibu imeisha. Utatembea kivingine, utaenda kivingine, utastawi kivingine, utapiga hatua kivingine, utatambulishwa kivingine.
You are all that matters. Oh, you are all that matters. Oh,
Daudi, take your offering. Stand up. I have a very simple statement to speak.
let your will be my will.
You can take your offering.
Let your way be my way.
Be my way, Lord. Let your wish, Lord, be my wish.
Let your wish be my will.
Be my wish in 2025, Lord. In 2025, my Father.
I submit it all to you.
Popote nitakapokanyaga, my Lord.
I submit my life.
Popote nitakapokanyaga, my Father. In 2025, Lord, let your will be my will, Lord.
Let your will be my will.
Let your power be my power, Lord.
Let your way be my way. Let your wish be my wish. I submit it all to you. I submit my life to you.
Wherever you are, my prayer is very simple. Life without problem. Maisha bila changamoto hayana maana sana. Before I drop the microphone today, Mungu anaenda kuinua maskari ambao wanaenda kuvuka hiki kihunzi nachoenda kukitamka. Chukua mikono yako miwili, weka kwenye moyo wako. Siiti huu upako. Since last week Mungu aliniambia nitumie neno mantle. Mantle hauwezi ukaitoa kama haujawahi kutembea nayo katika hilo eneo. Hiki ninachokuelezea leo hapa ni tukio lililotokea many years ago back. Many years ago back. That's why nimewambia since the beginning of this year, kana Mungu. As long as Mungu anataka itumie fingerprint yako mahali fulani ili milango ifunguke kwa ajili ya wengine, dharau hauwezi ukaikwepa. Mungu ananiambia ya kwamba siku zote mtu akidharauliwa kuna spirit of limitation. Siku zote mtu akidharauliwa kuna spirit of limitation. Ndio maana Shimei alimdharau Daudi, lakini Shimei aliyedharau Daudi akaja akafa kwa sababu ya limitation. Kwa anayedharauliwa anawekewa roho ya mstari, limitation, na kwa anayedharau naye anawekewa limitation. Mungu ananiambia ya kwamba kuna limitation anakuondolea sasa hivi ambayo iliwekwa na waliokudharau. You spirit of limitation, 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 come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. I'm using the mantle. Come out, come out. Wasaidie, wasaidie, wasaidie pale. Msaidie yule ndugu pale. Spirit of limitation kwa sababu ya dharau. Spirit of limitation, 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 spirit of limitation. You witchcraft, roho za kichawi kwenye eneo la limitation, roho za uganga. You spirit of limitation, you spirit of limitation, you spirit of limitation. Roho ya huo mstari, uko wapi huo mstari waliokucholea? Uko wapi huo mstari waliokucholea? Uko wapi huo mstari waliokucholea? Come out, come out. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Limitation. Sema huo mstari niliowekewa kwa sababu ya madharau. Huo mstari niliowekewa kwa sababu ya madharau.
Kwa sababu ya kudharauliwa. Leo natoka kwenye huo mtego. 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 Leo natoka kwenye huo mtego wa kudharauliwa. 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 Sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka. Command out, command out, command out, command out, command out. Huo mstari uliowekewa, huo mstari uliowekewa kwa sababu ya kudharauliwa. Command out, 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 command out. Ufute, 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 ufute huo mstari, ufute huo mstari, ufute huo mstari. In the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya kudharauliwa. Nyosha mkono wako juu kwenye sadaka. Mungu aliyebadilisha identity yangu Kidugala, ni Mungu huyu ninayemhubiri leo. My prayer is very simple. Mungu aliyenishindia mimi. Najua kuna watu hapa mmewekwa kando, kuna watu mmewekwa pembeni, but I declare in the mighty name of Jesus, Mungu aliyenishindia anaenda na wewe pamoja, anaenda pamoja na wewe. Hiyo limitation inaondoka, hiyo limitation inaondoka, hiyo limitation inaondoka in the mighty name of Jesus. Nasikia hili ndani yangu kwa ajili yako. Watakutafuta. Nasema watakutafuta. Nasema watakutafuta. Si kwa matakwa yao, kwa sharti la Yehova. Kwa sharti la Yehova. CV yako watakutafuta. Watakutafuta kwenye simu yako, kwenye email, kwenye CV. Nasema watakutafuta in the mighty name of Jesus. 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 Watakutafuta, watakutafuta. Nasema watakutafuta. Nasema utatestify. Utatestify. Utashuhudia katikati yao. Utashuhudia kila mahali. You know, kuna siku Yesu alizalaulika, akachukuliwa akaenda kutupwa kwenye bonde. According to the research niliyoifanya, lile bonde lilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu pembeni ya lile bonde kulikuwa kuna mwinuko. I mean, bonde lilikuwa ni kubwa sababu chini kuna maji, pembeni kuna mashamba. Lakini maandiko yanasema Yesu katikati ya kudharauliwa alipita katikati yao. Nisikilize, I speak this apostolic and apostolic mantle and the prophetic mantle. Apostolic ni kuvunja vunja whatever there. Prophetic is to make sure neno linatimia. Nasema after today unaenda sio kukatisha. Kukatisha wanaweza wasikuone. Unaenda kupita katikati yao. Unaenda kupita katikati yao. You are the best, you are the best, wewe ni bora. I see the spirit of excellence. Wewe ni bora in the mighty name of Jesus. Unaenda kupita katikati yao, kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye afya, kwenye familia, kwenye fedha, kwenye maendeleo, Jambo lolote lile unaenda kupita katikati yao. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani.